Ya utiaji saini mikataba hiyo imefanyika katika studio za ZBC Karume House na kuhudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji ZBC Bi Ayman Due, ambaye amewasisitiza washiriki hao kufanya kazi kwa bidii na weledi mkubwa katika kufikia malengo ya kuwa wasanii wazuri katika tasnia ya maigizo nchini. Aidha, pia amesema ZBC itaendelea na mpango wake wa kuibua vipaji mbalimbali na kuviendeleza ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya shirika la utangazaji na kuwawezesha washiriki kuonesha vipaji vyao.
Kwa hiyo utakuwa na ZBC, hatutakuwa na fursa ya kusema kwamba fulani tunakutoa kwenye kundi. Na maana gani? Siwatishi. Na maana nidhamu na yale ambayo tumejiwekea na miongozo ambayo mtakuwa mnapewa na director myafate ili kuweza kutimiza lengo. Lakini kama unaambiwa uje kwenye mazoezi huji, unaambiwa uwe na tabia hii ufanye hivi ufanyi, ni utapewa muda, lakini baadaye tukiona huelekei tutasema samahani, kundi letu linaweza likabaki na watu 19, tunakuchomoa. Tukiona na mwingine hivyo hivyo haendi tunavyotaka tunachomoa. Ndio tuna maana hiyo. Lakini kama mtakuwa mnaenda vizuri nini, na maana umejihalalisha wewe kuwa kwenye hili kundi na huu mkataba mpaka muda ambao huu mkataba umeweka.
Naye mwongozaji mkuu wa washiriki hao katika kazi watakazozifanya na ZBC kuanzia sasa, Mzee Yusuf, amesema atahakikisha washiriki hao wanafanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu na kuzingatia maadili ya kazi yao ili kufikia lengo husika.
Sasa mimi napenda tu nitoe msisitizo kwamba nidhamu ni jambo la msingi katika shughuli yetu. Mimi ni mtu mmoja ambaye niko mkali sana na niko serious sana katika kazi zangu, kwa sababu sitaki kutangaza vibaya kwanza jina langu, lakini vile vile sitaki kutangaza vibaya shirika langu. Sasa mimi napenda vitu vizuri na naamini kwamba tukiwa pamoja na nidhamu ikikuwepo tutatengeneza vitu vizuri.
Naye mratibu wa shindano la Vuna Kipaji na ZBC Saleh Abdallah amesema ni jambo la faraja kuona msimu wa kwanza wa shindano hilo umekuwa na manufaa makubwa, huku akiwaahidi wananchi wakae tayari na msimu wa pili wa Vuna Kipaji itakayowajia hivi karibuni.
Washiriki leo ni siku yao ya kujaza mikataba, jambo ambalo walikuwa wakilisubiri kwa siku nyingi. Wengi walikwisha kata tamaa, wengi walikwisha sema washapigwa changa na macho na ZBC, lakini hatima yake tulikuwa tunaandaa mambo mazuri kwa ajili ya wao na sisi pia.
Baadhi ya washiriki wa shindano hilo wameelezea matumaini yao mara baada ya kusaini mikataba na shirika la utangazaji ZBC.
Maji wategemee, yani nitajitahidi kuact vizuri ili kipaji changu kiende juu na watazamaji wapate kunijua wengi wengi sana.
Kiukweli furaha yangu haielezeki kwa sababu hii ni moja kati ya ndoto zangu. Kila siku nilikuwa nawaza niwe msanii ambaye nitaigiza katika shirika la kiserikali.
Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, ni Asha Haji wa ZBC.